Uko shwari?
Shwari.
Unajinusa kwanza?
Naona nanuka.
Unanuka unanukia.
Maana soko jasho hili.
Hoi kwa kushangilia.
Hatari.
Hili. Ulijua ngoma ishalala sare.
Sawa, yani kiukweli kila mtu alijua ngoma ishalala. Huo ndio ukweli. Kwa dakika zile kutafuta goli ujue lipatikane. Kweli Yanga ya moto.
Na sauti imetoka.
Lazima. Sababu nilikuwa nishatoka nje nikakimbia tena mpaka kurudi ndani.
Uliposikia kelele.
Nilijua tu Yanga wameshinda. Hawezi wale kushinda sauti hizo zitoke za makolo sio kweli.
Sasa mbunge yenyewe ilikuwaje wale Jamusi?
Kiukweli wamepiga mpira, kiukweli. Wamecheza mpira. Kwa hiyo pia pongezi ziende kwao.
Sawa, kwa chama lako Yanga Sports Club 2-1, alama 6, michezo miwili, Mapinduzi Cup 2024. Robo finali ile pale.
Na ndio kitu ambacho tumekifuata huku. Ni kwenda robo finali na kuendelea. Hayo mengine sio magoli mengi sio nini, hayo yanakuja tu baadaye. Lakini muhimu ni zile pointi 3. Ukishapata pointi 3 shughuli imeisha.
Kwa hiyo mambo mengine sio 5 5G zile ni sasa hivi hamtaki.
5 zile baada ya kushapita, sasa kesho kutwa huyo kitakachomkuta ndo kama hizo 5. Kwa sababu tushapita kwa tutacheza ile pila la kufurahisha mashabiki.
Sawa, mtazamo wako sasa kwa Yanga yako hii, unaona kombe unakwenda kulichukua?
Mapema sana. Mapema.
Kwa nini?
Hamna kikosi bora zaidi ya Yanga. Mapinduzi nzima.
Wenye Mapinduzi nzima. Wewe umewaona wengine?
Hamna. Watu warukaruka tu. Kama wale wapinzani wetu wote wazee.
Kwa Simba wote wazee.
Wazee wote wazito, kwanza wazito kama nini?
Full mkoko. Simba Benchikha umeiona vizuri, umeichunguza?
Wazito. Benchikha pale anatumia nguvu nyingi sana lakini wachezaji wote wazito.
Ila kwa kwenu nini?
Si unaona watoto wadogo kina Kibabage kina nani, watoto wote wadogo wote. Simba kule kuna wazee. Huko watoto wote watoto wadogo.
Sasa kule Simba wazee wakina nani?
Kina Max na miaka 19.
Max Nzengeli. Sasa Simba kule mzee nani? Mbona wote mimi nikiwaangalia na vijana wadogo kabisa.
Wote. Wote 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 kina Onana, kina nani wote wazee wote. Kina Boko wote wazee. Wote.
Kwa yani imani imekuwa ni kubwa sana kwamba kombe mnaondoka nalo. Leo tu ulivyoona hapa.
Mapema sana. Mapema sana. Yaani kwa ushindi wa leo kwanza nani tena atatuweza? Maana ndio timu ngumu tumecheza nao leo. Hamna mwingine.
Walobaki wote.
Wote tunapiga.
Na unatamani kule kukutana na nani?
Kiukweli Simba nitamuonea kwa sababu kama nimempiga 5 nitakuja kumpiga 7. Bora aje mwingine.
Kwamba 5 kule hapo utampiga 7. Yaani unavyoitizama Simba kile ukiangalia sasa hivi unaona hakuna chochote ambacho kimeongezeka.
Hamna kilichoongezeka. Yaani kama ulivyoambiwa Pacome nani wote watakuja. Wakijitia kielele cha kuendelea na mashindano. Mbele kitakachowakuta kama hicho.
Kiwango cha mchezaji gani ambaye kimekufurahisha sana hivi?
Gift Fred.
Kwa nini?
Kiukweli watu wengi walikuwa wanamsema sana. Kiukweli leo kabla hajatajwa pale kwamba ni mchezaji muungwana, lakini kiukweli leo kacheza mpira mzuri sana. Yaani kwanza anacheza amuumizi mwingine. Yaani anacheza mpira anatani una enjoy. Hatumii nguvu. Taratibu kama umemuona ndio maana akachaguliwa kwa mchezaji muungwana.
Kuna tamani
Kamsukuma mtu pale, hajafanya papala. Kachukua mpira kaondoka.
kumuona akiendelea kupewa nafasi.
Kiukweli ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda, Gift Fred apewe nafasi. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanamsema hamna kitu, anaongeza idadi za nanili za wachezaji wa nje hivyo. Lakini kiukweli leo kacheza na katufurahisha wananchi.
Sawa, Augustine Okrah kutua Yanga Sports Club. Wewe umempokeaje?
Mimi nimempokea kwanza, cha kwanza bridge. Katuongezea bridge, tunakuwa bridge wengi pale. Na ushajua shida ya bridge.
Jamani,
Kazi yake.
kwamba anajua boli au?
Boli lake linakupo. Kwa tunamsubiria. Tukifika nusu huko ndo ataanza kucheza. Sasa hivi imani yangu ndo tunasubiri, imani yangu ipo kubwa kwa Okrah.
Na imani yako?
Kwa sababu ni mchezaji mzuri, huko alipotoka kashinda magoli sijui 9. Mzuri. Kwa tunamsubiri na hapa tuonyeshe tulichoona kule na huko kama atatupatia kama kile cha kule.
Na kwa wenzenu pia wameshusha vyuma afu kaingia tu tachi ya kwanza golini.
Okrah mpaka Zanzibar kweli. Okrah mpaka Zanzibar.
Sikatambulishwa na yeye hapa Okrah.
Nani?
Okrah pia sikatambulishwa hapa hapa.
Yaani kutoka mchezaji wa kimataifa mpaka mchezaji loko. Vitu viwili tofauti.
Mbona wapo na ninyi wachezaji mnao wa Zanzibar wanauasha sana hapa. Kina Ibra Bacca. Baka ametoka hapa.
Unajua kabisa dirisha dogo ndo dirisha la kuchagua wachezaji ambao high quality.
Mudathiri haya.
Sasa wewe unaenda kuchukua wachezaji wananilii useme waje kukusaidia soko. Kweli tunao, lakini soko dirisha dogo, dirisha dogo tunachukua tuchukue wachezaji wenye high level.
Hebu nikumbushe jina lako kwanza.
Hatu Yanga.